Kama walishanitumia ma details zangu zote ama walikuwa wananichezea. Mr. James naye hajatuma detail yake. Sasa sijui nitamsaidia aje. Juu hii mambo ya salary itabidi nitafute kumpigia baadaye. Yes, who is that?
Please, teacher, may I come in?
Please come in.
Excuse me, sir.
Yes.
There's some people they're making noise.
Okay, there's no problem. I also have a class in that class. I'm coming there right away, okay?
Okay, but teacher, there's another girl she's sitting on my place.
In your place.
Yeah.
I'm coming to sort it, okay? Just go back to class. I'm coming there right there. I know I have lesson in that class too. I think I'll come and finish this job myself. I have another lesson, okay?
Keep quiet!
What is happening here?
Good morning, teacher. Good morning, teacher.
Good morning,
No,
Good morning,
teacher.
no, no. Keep your mornings first.
teacher.
Keep your mornings. Good morning, class.
Good morning, teacher.
How are you guys doing?
We are fine, thank you, teacher.
Yes, you may have your seats. Come in. Yes, monitor. Who are they? Nionyeshe ambao wanapiga kelele darasani.
This one, this one, and that. Those two boys.
Stand up. And I knew it.
And there's this small girl.
This one also.
Yeah.
Get up. Kwanza wewe hata hujaipita exams, kelele tu. Wewe na wewe sijui hesabu ulipata ngapi ya last week? Ulipata ngapi? Mambo ni kukaa hapo nyuma kupiga kelele. Look at you. Do you behave in this class? Look at that one. Look at you. In fact, both of you have to separate you. Hey, Toto, go and sit there. You, sit the other side. I don't know your parent to school. I need to see your parent. Even you. I don't want to joke with you in this class. Just look at yourself. You are too big to be in this class and you guys are busy making noise. Sit down, my friend. Stop looking at me like that. Kijana, funga hiyo tai vizuri. Nisikosane na wewe. In fact, where is prefect? What were you doing when these fools were making noise in this class? Ulikuwa unafanya nini?
I told them to keep quiet.
You mean you told them to keep quiet?
Yes.
In fact, both of you, hey, you are raising your hand there. My friend, in fact, get out of my class. Get out. I said, walk out of my class. Good for nothing. Before I kick you, I can kick you right now. Get out. I don't want to see you in this class again. Okay, from henceforth down, sitaki muona kwa hii class. Mmenisikia? Monitor, haikuja hapa ndani, kuja uniambie kwa ofisini, sawa?
Yes.
Okay, guys, so jana nilipeana assignment. Ulimaliza assignment?
Yeah.
You idiot. Na kuuliza ulimaliza assignment, sasa niangalia hivyo. Ulimaliza assignment? And I knew it. I knew it. Your work is just to make noise in this class. Hakuna mnafanya kwa hii class. Show me your book. Let me see your book. Hii ndio maana nasema babaka ameleta ng'ombe, ameuza ng'ombe, ameleta ng'ombe mwingine shuleni. What are you doing in this class? If you can't score anything, what are these? Look at this small kid. Let me look at this. All of these are good things. Just look at it. See. Unafanya nini shuleni wewe? Wewe unafanya nini? Kitabu yenyewe haijakavwa. Hebu angalia. My friend, even you too. Get out, get out, get out, get out to see this class. Get out. Toka, toka, toka. Acheni kunisumbua. Out. Yes, have a book. Okay, let me see assignment, let me see assignment, let me see assignment. Let me see the assignment. Very good, very good, very good. Good, good. Good, yeah, wonderful, wonderful.
Sir, excuse me.
There's nothing like sir, stop.
This one.
Who is this, sir? Who is that? Hey, my friend, shut up there. Don't make a noise. In fact, let me see your book. No excuse. Usiniambie mkono imevunjika huwezi andika. Umemaliza assignment. Ulimaliza assignment. Sasa mkono nani imevunjika, mdomo inaongea, si ndio? You are not finished, my friend, get out. You too, you get out, get out of my class. Where is your book? Kijana, kitabu iko wapi?
My sibling
Masibling gani? Kitabu iko wapi?
kwa nyumbani mwalimu nimeacha.
Kichwa kubwa, nyumbani umewacha.
Mwalimu lakini
No, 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 there's nothing to argue about. Go on, kijana, tusikosane, simama juu haraka tusikosane.
mwalimu
Naenda kwa ofisi yangu, I can kick you right now. Get out, get out from my class. Go, yaani unangoja unanisumbua kwa hii class. Get out. In fact, shut that door. Get out, go to me my office there. Okay. Wanafunzi, sitaki mshow tabia za hawa watu. Umeona? Kazi ni kusumbua, hawafanyi assignment, they're just lazy in class. It's better we remain few hours like this, but wenye wako na akili, sawa?
Okay, today we are going to learn something else. We are going to learn something else, okay? Tulikuwa kwa addition and subtraction. Tulikuwa kwa yes.
Excuse me, sir. Sir, I have not carried my pen.
You didn't carry your pen. Okay, and you're the monitor. Okay, I can provide you with one. Come and pick one here. Okay, that's my girl. You can have this one, then will bring it back to me, okay? You are welcome. Okay, we were in mathematics. Now today we are going to learn about addition and subtraction. Addition and what?
Subtraction.
Addition and?
Subtraction.
Okay, so today we are going to start with addition. We are going to start with what?
Addition.
Addition. We are going to start with?
Addition.
Okay, so right there. Andika tarehe hapo juu, andika tarehe kwa kitabu. You must write tarehe first, the date first. The date, yes.
May I borrow a pencil?
Okay, you can have this one too. And tomorrow, make sure you come with your pencils, okay? Okay, so today we are talking about addition and subtraction. Addition and what?
Subtraction.
And today we have agreed tunaanza na addition, sawa?
Yes.
Tunaanza na addition.
Addition.
Addition ni vitu tuna add. You just add like 1 plus 1 is equals to 2 plus 2 is equals to 4.
2. 2. 4.
Clap for yourselves. Okay, I want you guys to write down there. 2 plus 2, 2, 2.
21st.
Everybody andika 2, 2 plus 2. Number 2, alafu ingine tena 3 plus 6, 3. Number 2, 2 plus 2 tushaandika, si ndio? Okay, the next one, andika hapo 13 plus 6, 13 plus 6, 13 plus 6. 13 plus 6. Very good, very good. The next number, I want to give you, unapata assignment nne peke yake, sawa? Next number, 15 times 15 plus 2, 15 plus 2, andika hapo 15 plus 2. Okay. So I want you guys mfanye hizi hesabu nimewapatia, sawa? Then the class monitor, where is the class monitor? Make sure umeletea kidogo kwa ofisi yangu, sawa? Prefect, take. Ukinisumbua na kupeleka nyumbani, nipeleka nyumbani. Sio kwa sukuma nyumbani. Okay, mkiwa wanafunzi wazuri, sawa? I want you guys to do that and bring that things in my table right now, okay? Okay. Nisipate nisikie kelele, niko hapo ofisini mwangu, sawa? Okay, you have a good day, okay? Malizeni assignment, niletee assignment. Let me see the first one. Yeah, this is very good, correct. That one is good. Very nice one. Yeah, nice one. Kila mtu amalize malize, then mtaleta zingine nitafanya, okay? Yeah, this number one is very good, correct. That one is correct answer. Yeah, very good, very good. I love these students. These are the good students here. Yeah. I can see you guys are doing very good. Okay, prefect. After this, okay, let me check yours. Very nice, very nice, wonderful. Okay, after this, prefect, make sure you collect all the books. Okay, monitor? Then bring the books to me, okay? Okay, you guys take care. I love you guys.
This teacher is good. Who are done? Are you done? No. Done. Sabrina, are you done? Please, teacher, may I come in?
Yes, come in.
Check here is the books.
Okay.
Okay, you've done the assignment. Wonderful, very wonderful. So tell that class I've said. In fact, those two boys, I don't want to see them in that class, okay? The other one should bring the parent, okay? Don't allow him in that class, okay? Okay, you can just go back to your class. This is my students. Oh, wanafunzi wangu wako werevu. So they have finished assignment. Oh, this is really nice. I think I'll check on these ones later. I have to do something. I have to finish up with this what I was doing. I was almost there. Let me check. Where was I? Okay, this is really nice. I think I'll do something about this one later. I have some other things to do. I have to go to this. I have some of my things here. Yes. Who is there?
Odi mwalimu.
Yeah.
Habari ya huku?
Karibu, karibu, karibu.
Jambo sana, jambo sana mwalimu.
Habari ya siku mingi.
Long time mwalimu.
Karibu, karibuni, karibuni.
Ingia.
Look at this one. You've not even tucked in. Look at yourself.
Hata huwezi funga mlango, huna heshima.
Who's this? Hey, my friend, stand up.
Ukiingia ofisini kwa mwalimu.
Stand up, stand up. Are you a parent where this one is supposed to be sitting? My friend, stand up, stand up, stand up from there.
Simama.
Hey, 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 stop, stop being stupid. In fact, you yourself should kneel down, kneel down.
Thank you mwalimu. Thank you so very much.
Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana.
Thank you very much.
I said, my friend, go down. Stop looking at me like that. Go down.
Na mzazi.
Hey, I'll slap you.
Kaa chini, kneel down.
My parent, hii ndio kitu nilikuwa nikiongelea. Unaona venye mwanafunzi wako, my friend, I say you should kneel down.
Kneel down.
Be on your knees.
Mwalimu, huyu kijana amenisumbua sana mwalimu.
Mwalimu, nauma na magoti.
No. Ah!
Nauma na magoti.
My friend, I'll slap you.
Huyu kijana amenisumbua sana hata mimi, eh?
I said kneel down. Mwalimu,
Imekuwa nini mwalimu mpaka amefikia hapa hivi anamfukuza nyumbani?
nimeshukuru sana umekuja leo. Mwalimu, before, in fact, you see this boy, I'm going to sustain this boy in this class. This boy will have to leave this school. Mimi kama mwalimu mkuu lazima nitamtoa kwa hii shule. Kwanza wewe si umeona wewe umejaribu na mimi pia nikajaribu.
Mwalimu, mimi mwalimu usema ukweli, huyu kijana nimempeleka juvenile kwa shule ya serikali. Nimempeleka approved kwa shule ya serikali.
Nilijua. Nilijua huyu ni jangili.
Serikali wakaniruhusu nimlete shuleni mwalimu. Ndiposa nikambeba nikamleta hadi hapa shuleni mwalimu. Lakini kijana bado ananisumbua mwalimu.
I knew it.
Stop it.
Hey, shut up before I'll slap your mouth. So now anabishana na mimi.
Mwalimu wako anaongea na wewe unaongea. Eh?
This one, in fact,
Wewe kijana wa wapi wewe?
Mwalimu anaongea
you see this one, huyu unaenda kumfukuza kwa hii shule. Kama so, unaona tu wewe mzazi, lakini sasa tusaidiane tu kama wazazi.
Mwalimu. Mwalimu, unajua hao ni watoto wadogo, ni masaa zingine hawaelewi.
Hata mimi pia sasa naweza chukua kama mzazi.
Ndio.
Huyu, so unaona hata Juva naye imemkataa.
Jibril nimemkataa kabisa.
Ndio tabia yake.
Ameshinda serikali huyu mwalimu.
Sasa lakini kusema tu ukweli mzazi.
Ndio mwalimu.
Sasa wewe na wewe ukaangalia tu vizuri ukaona kama wale wengine imewashinda, ukaamua kumleta kwangu.
Hapana mwalimu, unajua kama serikali yenyewe waliniruhusu wakaniambia nichukue kijana nimlete katika hii shule, utaweza kunisaidia mwalimu. Ndiposa
Nimejaribu sasa angalia. Nimejaribu yangu yote.
wewe inuka wewe kijana.
Nimejaribu kila kitu mwalimu, mzazi.
Una heshima, mwalimu anaongea na wewe una kiti kiti chini.
Nimejaribu kila kitu.
Eh?
This boy has to
Nimechoka.
Jitu.
just go home.
Nimechoka.
My friend, do you want to study or you want to start a job?
Wewe unataka kusoma kweli wewe?
Unataka kusoma kule, unataka kuanza biashara.
Eh?
Angalia mwana hata kutuck in, angalia.
Angalia mwalimu kwa uso.
Angalia hawezi tuck in, angalia.
Mwalimu ananiinua nguo.
Lazima mzazi aone, stop talking when I'm talking. I can slap you right away.
Mwalimu mpige kabisa huyu kijana asikie huyu.
Unaweza mtandika vibaya sana.
Eh?
Kwanza in class, kwanza kuna vitabu. Today
Nilimnunulia vitabu mwalimu.
now I want you to tell
Term 1, term
Ulinibaia.
your parents is here.
2, term 3. Eh?
Now tell me the truth. Where are your books?
Huyu kijana anasumbua sana mwalimu.
Where are your books?
Eh?
Unalipiwa fee.
Sasa naibiwa hapa kwa class.
Unaona nakuibia?
Si hawa wanafunzi.
Wanafunzi wa gani?
Waandika wanaiba.
Kwanza wewe mwenyewe unakaa beberu kwa hiyo darasa. Unasema unaibiwa.
Huyu kijana huyu mwalimu, mimi naona nataka kumpatie discipline. Mpe discipline huyu
What I'll do?
Nichapwe.
kijana kabisa, mpe discipline.
Dear parent, what I will do, you see this kid, I'm going to discipline him.
Ama mnipatie kiboko mimi nimtandike tu mwalimu.
Don't worry. Just leave it to us. Najua nitadeal na yeye.
Huyu kijana ananisumbua, amenihangaisha sana mwalimu.
Huyu kwanza kuanzia leo nataka kukuandika ulikuwa unafanya punishment yako kila siku asubuhi before ingie class.
Mwalimu mpe discipline huyu kijana.
Number one, utakuwa unaenda unaona mtungi yako ya maji.
Mimi ni mtoto bado.
You supposed to give you discipline.
Hakuna kita wewe ni mtoto.
Siko shule.
Wewe ni mtoto. Mbona unasumbua? Kama ni mtoto. Mbona si kama wanafunzi wenzako?
Sasa wenyewe mwatupea kazi mingi, mwataka bado tusome, tutafanya nini?
Kazi mingi. Kazi mingi. Kwani wale wengine wafanyi kazi?
Masa sasa wao
Kitabu chako kiko hapa. Kwanza kitabu chako kiko hapa hata kweli. Hauna kitabu.
Eh? Vitabu mimi nimekununulia.
Hana kitabu mzazi.
Eh? Jitu, umekuwa ukipeleka wapi vitabu?
waliniibia zote.
Nani amekuibia?
Naandika wanaiba.
Nani amekuibia? Mimi kitu nilikuwa naona hivi.
Unakula vitabu wewe? Eh?
Mzazi, mimi kitu tunaweza fanya, sasa tuongee kama watu wakubwa. Amka ende darasani wewe.
Ndio mwalimu.
I said get up.
Enda darasani, mwalimu anaongea wewe.
Get out. Don't make me hey, get up.
Kwani sikuwa niende home?
I'll kick you right away. Get out.
Kuangalia mamovie tu, mamovie shop.
Tutakuja kwa
Nataka kwenda home.
Eh? Mwalimu.
mzazi.
Ase, shame on you.
Barua.
Kitu iko mzazi, hata mimi nashindwa. Uko sure huyu ni mwanako uliyemzaa kweli huyu?
Niambie mwalimu. Mwalimu, huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yangu.
Hmm? Nilijua.
Huyu ni mtoto wa ndugu yangu mwalimu kabisa.
Watoto wa ndugu wanajifanyanga hivi. Huyu sidhani kama ni kijana wako. Juu mzazi kama huyu huwezi kuwa na mtoto kama huyu.
Mwalimu, mimi nimejaribu sana mwalimu, nimejaribu kuhustle ili aweze kusoma.
Alafu ukitaka kuwasaidia familia wataanza kusema ati wao si wazuri. Sasa ona, sasa ona.
Eh? Eh? Sasa mwalimu, mimi cha kufanya
Mwalimu nataka tusaidiane.
Wewe Jesus, uliambiwa uende nyumbani wafanya nini?
Wewe kwanza prefect wewe hujatuma hapo uandike watu wewe.
Toka.
Soma. Wewe ndio prefect, ndio wewe ama ni wewe? Mwalimu mbea. Na mwalimu wenyu
Wewe toka nje. Wewe umeambiwa utoke nje.
mwalimu wenyu na kizungu mingi sielewi.
Mbona
Mwambie acha kuongea.
get out?
Wewe mniandike tena tutapigana.
Sitamwambia. Anakuandikia baba sahi sahi.
Andika saa hizi jina yangu hapo Jitu, andika namba
Go home.
ndio mwalimu,
Kuanzia leo kijana vile nimeona atakuwa anarudi nyumbani, atakuwa anabaki hapa shuleni.
hii itakuwa vizuri kabisa mwalimu.
Atakuwa analala hapa shuleni na sasa wewe pia utakuwa unalipa kitu chochote alikuwa anahitaji nayo utakuwa unaleta hapa shuleni.
Eh?
Kila kitu nilikuwa nahitaji ulikuwa unaletea hapa shuleni. Kama ni vitabu utakuwa unamletea, unaleta kwa ofisi yangu kwanza ndo nampatia.
Mwalimu,
I need all the everything, all the stationaries, the school everything. You'll bring them to my office first before giving that boy.
okay.
Because even let me check, let me just confirm to you the list.
Mtoto amekuwa akinisumbua, amesumbua wazazi wake. Eh?
Sikia venye kijana wako amekuwa akiperform kwa school. Last week assignment ya class alipata mbili.
Ha?
Mbili.
Only
Only two. Only two. Hata alafu angalia kwa list. List watu washalipa pesa nini, hajalipa anything, unaona? Ano imeshalipa, hakuna hata yake hajasainiwa.
mwalimu, huyu kijana nampatia school fees, nampea pesa ya mtihani.
Hajasainiwa.
Eh?
So the good thing, my dear parent, I think what you should do, you should just be bringing this school fee to my table yourself.
Okay.
Yes. That's the only thing I can tell you. Na sasa nataka kupunguza hasira chini, tushaongea kama wazazi, tuko wazazi wawili saa hii. Upunguze hasira chini, hii maneno imeisha. Ushaweka kijana wako kwa mkono yangu sasa.
Mwalimu, deal with him.
I'm not going to deal with him. For now, I think this is the best time. Tuachane na usiende na hasira. Tushaongelea tu hii maneno imeisha na hapa. I deal with that boy.
Inaniuma sana mwalimu.
I deal with that. I understand you.
Eh?
I deal with that boy.
Mwalimu, wewe fanya hivi.
Hmm?
Mimi nitahakikisha nimefanya juu na chini.
Eh.
Mimi nitahakikisha nimekupatia shilingi 50,000.
Naam.
Kijana huyu asirudi nyumbani kabisa.
Hiyo nimekuhakikishia.
Chakula shuleni, masomo shuleni, malazi shuleni.
Atakuwa analala hapa shuleni, hapa shuleni. Hakuna shida. Hapa hapa.
Mwalimu,
Hii ndio tulikuwa tunasaidiana nayo. Hii usikuna shida.
mwalimu, mimi nashukuru sana kwa usaidizi wako.
Eh, karibu sana. Karibu sana kwa ofisi yangu.
Nashukuru mwalimu. Wacha mimi niende, kuna safari ambayo ya ghafla nilikuwa inafaa niende Qatar.
Umekaribishwa kila siku.
Nimechelewa kidogo mwalimu.
Hamna shida, hamna shida.
Sasa nipe nafasi, wacha mimi niondoke nisije nikaachwa na gari.
Hamna shida. Hamna shida ndugu yangu.
Sawa mwalimu?
Sasa uwe na safari mwema.
Kwa heri mwalimu. Na wewe pia ubaki salama.
Tutakuja kuonana. Ah.
Sijaiona mwalimu kama wewe.
Hakuna shida. Nimeshukuru ndugu yangu. Aya, karibu sana.
Asante sana.
Huyu mtoto anasumbua. Huyu mtoto anataka nini shule? What does this boy want? This boy really disturbing people in this school. Now see how angalia venye ako na mzazi mzuri. Kazi yake ni kusumbua kusumbua. Inafaa Madam Selena, inafaa niongee na Madam Selena. This kid lazima no. This one Madam Selena must hear about this. Mtoto azisumbua shule, anasumbua shule, anasumbua, ana kile kitu. Madam Selena must hear about this. Madam Selena must hear everything about this.
1. Tuone kama tukienda humu utakuwa na yeye.
Huh?
Ndio huyu mwalimu wenu hapa.
Yeah, Jitu is making noise. He has come when abusing us.
Jitu. Jitu, why you be disturbed in this class? Do you know that in fact your parents are giving me permission to deal with you in this school?
He was abusing us.
Mwalimu unaona ananiwekelea.
No, Jitu, your parents have given me permission to deal with you in this school. Jitu, hii shule ni yako.
Sasa mimi naingia tu vizuri.
My friend, in fact, just come here, come here, come here, come here, I'm inside here, come here. Come here, my friend, am I talking to you? Come here. Mbona unapenda kusumbua kwa shuleni? In fact, my friend, go down. Be on your knees, kijana, before I turn. Do you want me to kick you? Go down, be on your knees.
Mwalimu, si nimepiga magoti wa ofisi yani.
Mbona unasumbua? Mbona unasumbua? Why disturb people in this class?
Sasa mimi nasumbua nani sasa?
Kuanzia leo, Jitu, kuanzia leo. Wewe mwenyewe utatoka pale kuna kuketi, unakuja kuja hapa mbele.
Mwalimu, kwa shida ya macho.
Hey, wewe, don't joke with me, my friend.
Mwalimu, ni ukweli na shida ya macho.
Utatoka kule mbele, we monitor. Anakuwa anakalia hapa mbele. Every time utakaa hapa ndio nitakuwa nakufundisha, utaniona mimi mwenyewe.
Siwezi ona, nina shida ya macho.
Si unaweza niona?
Basi nikalishe na prefect. Utakuwa moto.
Prefect mgani? Prefect mgani?
Pale nikalishe pale.
Ni usumbue mtoto mdogo.
Namweka manguo.
Uende umsumbue. Utakuwa na kiti hapa mbele.
Siwezi mwalimu, lakini
Monitor, escort from today, this boy will be sitting here, okay?
kama nikiwa hadi hapa sioni, nikiwa hapa
Have I made myself clear? My friend, get up, get up, get up, get up, get up. Nenda ukaketi huko. Na utoe vitabu uanze kufanya assignment saa hizi.
waliniibia wewe.
Eh, nisiongee tena kijana. Hey, my friend, stop arguing with me. I said sit there.
Nikipata mtu na kitabu yangu tunamalizana.
Okay. Class, hey, my friend, stop talking and I'm talking. Don't talk. Okay. Monitor. The next lesson the teacher will be coming here, okay? Atakuwa anafundisha English. Na nisikie tena umesumbua tena mwalimu wa English.
Na nani amenibia pena hapa sasa hivi?
Nisikie umesumbua mwalimu wa English leo, kijana.
Sasa mpaka nataka mimi niikute.
Kwa mkono zangu wewe. Eh, I said my friend, shut up. Don't make me to kill you. Okay, so monitor, mwalimu anakuja saa hizi, muendelee kufundishwa. Mimi nitakuelekea kwa ofisi, sawa? Kama kuna shida, kuja uniambie kwa ofisini mwangu, sawa? Okay, you guys, you take care, okay? Prefect, hey, my friend, I'll slap you. Look at this idiot. Okay, you guys, you have a nice day, okay? Yeah.
Sikiza wewe prefect. Kaambia walimu waache kukuja mapema wewe.
Wewe na usinzu.
Wanafika bell imering wanafika. Ah.
Oh, shut up.
Kama hawana watoto wa kuangalia wewe.
Shut up.
Someni, mnaniangalia nini?
Ongea sana.
Someni mwache mdomo. Prefect nakwambia uniandike tunauana.
Ah, nikikuandika utanifanya nini?
Kwani ukienda home utakuwa na huyo mwalimu?
Eh?
Sawa, mbebe kwa mgongo ama akubebe? Acha tupatane. Wewe na msina someni mnaniangalia nini?